Direct na wale ambao ni indirect, karibia watu 300,000. Ngoja nimalizie hoja yangu. Sasa ungetengeneza chuma chako pale, alafu unampa mkandarasi kukujengea SGR au kukujengea bwawa la Mwalimu Nyerere. Ukishampa fedha, mkikubaliana utajenga kwa shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Sawa. Sasa nakupa fedha hii kunijengea bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini chuma chote utanunua hapa kwa sababu sisi tunazalisha chuma. Kwa unampa fedha kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu.
Mwingine.
Unajua maana yake ni nini? Mwaka jana ukisoma ripoti za Benki Kuu, serikali imeagiza chuma kutoka Misri na maeneo mengine na India na maeneo mengine, chuma cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka juzi hivyo hivyo, mwaka uliopita hivyo hivyo. Kwa ukichukua kwa miaka mitatu tu wameshaagiza chuma labda cha trilioni 9.
Mwenyekiti tu
Wakati ulikuwa unaenda kujenga mradi wako wa trilioni 7.8 ukachimba hicho chuma kwa miaka 100. Sasa implication yake ni nini? Hizi fedha zinapobaki humu, zinazunguka humu, kijana aliyeajiriwa pale Mchuchuma atataka kujenga nyumba. Akitaka kujenga nyumba ataajiri fundi. Fundi atapata fedha kutoka kwa huyu kijana anayejenga nyumba. Yeye naye atanunua baiskeli. Anayeuza baiskeli atapata fedha, ataajiri mlinzi. Mlinzi atapata fedha, atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Utatengeneza mzunguko wa fedha ndani ya nchi yako. Hivyo ndivyo uchumi unavyojengwa. Kwa hiyo Meena, ukiuliza nimefanya nini, hiyo ndio akili ambayo tulipeleka bungeni and they never listen.
umeongea, makamu mwenyekiti umeongea vizuri sana, umeongea vizuri sana.
They never listen.
Wakati ukiwa bungeni umesema hayo yote hayakutekelezwa na ni mazuri sana.
Yes. Yes.
Sasa umekuwa makamu mwenyekiti, utasema tena na hayatatekelezwa, so what next?
Yes. Yes. What next ni wananchi wawatoe madarakani. Ndio next hiyo. Kwa sababu tunachotaka hapa ni nini? Ni kwamba kama hawasikilizi hoja ambazo zinaenda kukwamua wananchi, wananchi watusikilize sisi, watupe power, tuingie tutekeleze haya. Kwa sababu wao hawasikilizi. Ndio maana wewe ukiniuliza mbunge nimefanya nini? Mbunge hukusanyi kodi. Iulize serikali imefanya nini? Serikali umeletewa hoja na mbunge, kwa nini hukusikiliza? Na wewe unakusanya kodi zetu. Na
Wananchi mnaingia kwenye uchaguzi, kwenye serikali za mitaa mmepigwa asilimia 99.3 sijui. Mkija kwenye wabunge mmepigwa. Sasa wananchi wenyewe wanaamua na tayari sasa mnafanya nini? Miaka 30 ya upinzani. Huoni mkishindwa kupigana nao, ungana nao. Sasa miaka 30 hakuna, angalia wenzenu Kenya wanabadilishana tu. Papa papa. Sasa miaka 30 afu unakuja kutuambia maneno mazuri makamu mwenyekiti. Lakini sasa bado hapo.
Kwanza sikiliza Meena. Ukisema mmepigwa unakosea sana. You are a part of this country. Wewe ni sehemu ya nchi hii, na mnapaswa kujua uchaguzi sio swala la Chadema, wala sio swala la John Heche, wala sio swala la Nyarusi. Uchaguzi ni swala la kwetu wa Tanzania kupata viongozi. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba ya nchi yetu inasema msingi wa mamlaka na madaraka ya nchi yetu ni wananchi. Unajua maana yake nini Meena? Kwamba wewe ukiwa na uwezo kwa kura yako kumweka rais na kumwondoa rais, atakuheshimu na atasikiliza hoja zako. Rais akipoka hayo mamlaka akayafanya kuwa ya dola, hata kusikiliza wewe. Kwa hiyo mimi nitakushangaa kama wewe ni sehemu ya watu wanaoshangilia kupokwa mamlaka yao ya kuamua nchi yao iendeshwe vipi. Na viongozi anapokuwa madarakani analindwa na mabunduki na nini na usalama wa taifa, lakini kama kuna mfumo wa kumuondoa na kumweka madarakani atakuogopa. Na ndio maana huu mfumo ulivyoanzishwa. Zamani wafalme walikuwa unazaliwa, ukizaliwa kwenye familia ya kifalme wewe utakuwa kiongozi tu mpaka. Na hiyo ilileta matatizo makubwa sana duniani. Ndio maana Ufaransa, mfalme Louis, watu walimuondoa wakamchinja ili waondoe huu utaratibu wa kifalme, wakaleta issue za Republican, za Republic, ili kiongozi atokane na watu na aogope watu. Sasa sisi tunachopigania ni kurudisha hiyo hali ya wananchi kuwa na sauti ya kuamua nani awaongoze. Na namna ya kufanya hivyo ni kuwaleta wananchi, kuwaonesha kwamba sikilizeni, kwanza kwa kutokuwa na uwezo wa kuchagua viongozi, angalia mnavyoibiwa. Kwa kutokuwa na uwezo wa kuchagua viongozi, angalia uchumi wa nchi yetu unavyokuwa mismanaged. Angalia nchi inavyouzwa kwa wageni. Angalia namna hao watu wanavyoshindwa kutengeneza ajira.
Angalia wanavyofanya maamuzi mabovu. Tukipambana tukapata uwezo wa sisi wananchi kutumia kura kuweka viongozi madarakani, angalia mazuri tutakayoyapata. Kwa wananchi wenyewe wataona ni wapi pa kwenda. Ndicho tunachofanya. Na mwananchi ni sehemu yako wewe, na wewe lazima uwe sehemu. Angalia vyombo vya habari vya Kenya vinavyofanya, kwa sababu wajibu mmojawapo wa kwenu kama vyombo vya habari ni kuelimisha wananchi. It's not only about entertainment na kuwaburudisha, ni kuwaelimisha, msome, muelewe. Hivi Mena, unawezaje kukaa hapa ukazungumza wakati nchi hii unaona leo kwamba uwanja wa ndege wa Kilimanjaro ambao alijenga Mwalimu Nyerere unakabidhiwa eti kwa mwekezaji Muomani auendeshe?
Kia.
Ule uwanja umejengwa huko pale, kila mtalii anayetua pale analipa $55 kwa kutua tu, kwa kutumia uwanja wetu. Akiwa anaondoka analipa $55, $110 kwa kuingia na kutoka kwa mtalii mmoja.
Kwa mtalii mmoja.
$110 ni shilingi 300,000. Watalii wanatua pale kwa mwaka 1.5 milioni 1.5. Chukua watalii milioni 1.5 mara 300,000, unapata karibia bilioni 450. Hizi ni fedha ambazo zinazalishwa kutokana na ule uwanja annually, kwamba sisi hatuwezi kusimamia tukakusanya hizo hela, tunampa mtalii, tunampa Muomani, yeye ndo akusanye hizo fedha. Kwamba leo Dubai, ambao mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. Hii manispaa ya Iringa hapa ina watu 250,000. Ina maana manispaa ya Iringa mwaka 61 ilikuwa na watu wengi kuliko Dubai. Dubai ni jangwa. Walikuwa wanatembea nomadic life, wanaokota tende jangwani. Mwaka 61 wamefanya uvumbuzi wa kwanza wa pipa la mafuta mwaka 69. Sisi mwaka 62 tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuna mashule, tuna vyuo. Mwaka 62 Dubai watu hawana hata shule. Leo wako milioni 3, sisi tuko milioni 60. Hatuwezi kuendesha bandari zetu, tunawakabidhi wao milioni 3 ndio waendeshe bandari, wakusanye fedha zetu wakaendeshe uchumi kule. Ndio maana nimesema ili uweze kujenga uchumi na uweze kujenga pool kubwa ya ajira, lazima uwe na uwezo wa kujimiliki uchumi wako, kuumiliki. Ngoja niwape mfano ambao mtauelewa vizuri. Leo nchi hii tunaagiza maziwa kutoka nje. Hiyo ni ripoti ya mwaka jana ya karibia bilioni 56. Maziwa bilioni 56. Bilioni moja ni milioni 1,000. Tunaagiza maziwa ya bilioni 56 kutoka nje ya nchi. Tuna nchi ikiwemo Kenya na Rwanda. Kuna maziwa yanatoka Rwanda yanaitwa Inoro. Nenda kwenye supermarkets hapo utayakuta. Rwanda ni ndogo kuliko mkoa wa Kagera. Tunaagiza maziwa kutoka Rwanda. Tuna kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizicombine pamoja hazitufikii, lakini tunaagiza maziwa kutoka Kenya. Leo Asasi anahitaji maziwa hapa lita 50,000. Mimi nimewahi kuongea naye kwa siku, anasema mimi nina uwezo wa kuchakata lita 50,000, sipati hizo lita, naenda mpaka Kituro. Watu wetu hawana ajira. Serikali yenye watu wenye akili inajua watu wetu huku vijijini, Mafinga, si wapi huku wanaozunguka huku wana ardhi eka 2, eka 3. Serikali ingekuwa inawapa ng'ombe mbili mbili tu. Rwanda ndivyo walivyofanya. Let me finish. Rwanda ndivyo walivyofanya. Unapewa ng'ombe, ana mimba, akijifungua yule ndama ni wa serikali, atachukuliwa apewe mtu mwingine. Alafu wewe unakamua maziwa. Yule ng'ombe anatoa lita 25 kwa siku. Ukiwapa watu ng'ombe wawili, familia ukaipa ng'ombe wawili, ukaipa majani yale, ukaweka kule vijijini extension farms, wale wanaoenda kuchoma sindano, veterinaries wale, ambao vitu hivi mwalimu alifanya, ukaweka dipu ya kuogesha ng'ombe, ukawapa madawa, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 50 kwa siku. Asasi atanunua kwake. Huyu mtu atakuwa na uwezo wa kupata 50,000 kila siku, kwa mwezi milioni 1.5. Hebu fikiria familia hizo umezigeuza vipi kiuchumi. Lakini unachukua hizi fedha unaagiza maziwa kutoka nje badala ya kutengeneza uchumi ndani kwa watu wako. Hiyo serikali ina akili timamu hii?
Wakati unazungumza
Ndio maana tunasema tunahitaji tuitoe madarakani, na kuitoa madarakani tutaka kwenda msituni. Sisi ni chama cha kidemokrasia, tunataka wananchi watuunge mkono, na tunajua wananchi wanatuunga mkono kwa sababu amesema tumepigwa uchaguzi. Sisi hatujapigwa, sisi tumedhulumiwa uchaguzi. Mwaka 2014 tulikuwa tunaongoza vijiji 30% nchini, tulikuwa tunaongoza mitaa 26%.
Mwaka 2019 eti tumepata zero. Mimi Tarime nina vijiji 88. Tulikuwa tunaongoza vijiji 66 kati ya 88.
88.
CCM ilikuwa na vijiji 22. Tulikuwa tunaongoza vitongoji 380 kati ya vitongoji 500. Walikuwa na 120. Mwaka unaofuata eti tumepata zero.
Mengele amekuja kwenye
Wameondoa wagombea wetu. Wameondoa wagombea wetu karibia 60% kwamba hawajui kusoma na kuandika. Mwalimu wa chuo kikuu mwenye degree 2, Mwalimu Getende, amewekewa pingamizi eti hajui kusoma na kuandika. Mtu wa darasa la 7 wa CCM anajua kusoma na kuandika. Mtu mwenye degree 2, mwalimu mstaafu, hajui kusoma na kuandika. Kwa maana kilichofanyika ni tumeondolewa bungeni kwa makusudi.
Heche,
Tulikuwa wabunge 72.
Mengele anacho
unajua
Everybody knows kwamba we
nataka nimuulize Heche, wakati unazungumza mazingira haya yote ambayo Tanzania kushindwa kujiendesha, nikurudishe, tuna mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, ambao ulikusanya vijana katika maeneo mbalimbali kwenda kutekeleza mradi ule. Na moja kati ya kauli ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza wakati anamkabidhi waziri wa kilimo mradi ule wa Build Better Tomorrow, alimwambia hataki kuona fedha ambazo zimewekwa pale zimechezewa. Sawa. Wewe na Bashe pamoja na wote mmeshakutana bungeni na nini, kwa hiyo mna uwezo wa kushauriana mkazungumza kuhusiana na mradi huo. Unauonaje ule mradi kwanza wa Build Better Tomorrow?
Kwanza niseme tu, mimi Bashe ni rafiki yangu. Tumekuwa naye bungeni, tumefanya naye siasa za vijana nikiwa Chadema, yeye akiwa CCM, akiwa mjumbe sio wa dini nini ya vijana wao, sijuagi hizo hierarkia za chama chao. Lakini nataka niseme tatizo la nchi hii ni mfumo wa CCM ambao umechoka. Hata ungechukua maraiko kaingiza mle, hawezi kubadilisha mambo haya. Sasa kwa mfano chini ya Bashe tumeagiza ngano kutoka nje ya nchi ya bilioni 504.
Nani wa kuibadilisha sasa?
Mwalimu Nyerere alituachia mashamba Basotu pale. Watu wa Makete wana shamba pale hekta milioni 400, eka milioni.